Juma Ramadhani Mgunda, kocha msaidizi wa Simba Sports Club. Wiki mbili zilizopita bwana, kulikuwa na tetesi kwamba tuliona taarifa mtandaoni bwana Juma Mgunda anaweza kashushwa katika timu ya Simba Queens, manake kwenda kwa kocha mkuu. Lakini wiki hii hapa ambayo tunazungumza imekuja taarifa nyingine kwamba klabu yako ya zamani Coastal Union inakuhitaji. Ni kweli hiyo taarifa umezisikia na ni kweli unatakiwa urudi Coastal Union?
Sijui ulizisikia wapi?
Kwenye tetesi hizi mitandaoni huko.
Tetesi mitandaoni. Basi mi bahati nzuri au mbaya, mi huwa siwezi kuzungumzia tetesi au hisia za watu kwenye mitandao.
Ndio.
Jambo lolote ambalo liko kwenye mitandao, kwenye hisia, basi nafikiri wale walioandika, waliohisi, waliofanya hivyo, nafikiri wao ndio wazuri wa kuulizwa kwa kweli.
Coast wanakutaka?
Lakini mimi kama mimi, hiyo jambo nalisikia kutoka kwako. Mimi siku zote mambo ya mitandaoni huwa naacha huko kwa yaliko.
Ndio, mwenyewe uko hapa Coast, ni kweli wanakuhitaji?
Mimi niko Tanga, Tanga ni nyumbani, wala kuhitaji visa huko. Nikija mimi nakuja tu nyumbani, wala simuombi mtu ruhusa. Kwa hiyo mimi kuwepo Tanga si jambo geni, wala si jambo la kushangaza. Mtu anambia mimi kuja kwetu nataka visa, nimekwambia.
Watu wasihusishe na
Basi kama visa ninayo.
Ndio. Mimi nataka nifahamu wewe kama baba ambaye umemlea Mwamnyeto tangu yupo kijana mdogo, anakuja kwenye timu ya Coast anacheza, anapata nafasi Young Africans anacheza, anaenda timu ya taifa. Unajisikiaje? Na Mwamnyeto alikuwa ni kijana wa namna gani tangu alivyokuwa mdogo? Maanake kuna mwingine labda alikuwa ni mtu mwenye jitihada tangu mdogo. Unaweza kumzungumzia vipi mpaka unakomuona hapa na unajisikiaje ukimuona?
Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka Bakari kufikia hapo na anavyoendelea, na tuzidi kumuombelea ili aendelee kufanya vizuri. Bakari naweza kusema katika maisha yake ya mpira, mimi ndio nimempokea pale Coastal Union akitoka timu yenyewe inaitwa Majengo, ligi daraja la 4 huko, akiwa kijana mdogo sana.
Majengo.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza yeye mwenyewe ana discipline, nidhamu yake ni nzuri sana ndani na nje. Na tulikuongea naye na alikuwa tunazungumza naye na anamwambia madhali umechagua mpira ndio sehemu ya maisha yako, basi lazima mchezo wa mpira una miko na mwiko mkubwa sana kwa mchezo wa mpira au kwa jambo lolote lile ni discipline, na yeye anayo. Kwa hiyo kubwa ni kuzingatia tu kwamba kazi yako ni ya mpira, inataka discipline ya hali ya juu ukiwa unacheza au ukiwa uko nje ya mchezo, kwa sababu mchezo wa mpira ni ndani na nje. Watu wanakuonaje ukiwa unacheza, watu wanakuonaje kwenye jamii.
Ndio.
Kwenye hilo Bakari alhamdulillah yuko vizuri. Naamini kabisa kwamba yale ambayo tulikuwa tunamwambia nyuma huko na kumwombea, na haya ndio matunda yake leo. Na kubwa zaidi kilichonifurahisha ni kurudisha hii sehemu ya pale alipofikia kwa jamii. Yaani kwa kweli mimi mwenyewe binafsi kwanza namuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia, endelee na moyo huo huo ili kesho na kesho kutwa hii taasisi ambayo ameanzisha iwe kubwa na kiasi kwamba iweze kutoa huduma zaidi na kwa watu wengi kwa nchi nzima.
Ndio.
Hilo ndilo kubwa.
Ndio. Mwalimu, mimi nataka nifahamu kutoka kwako. Sisi wanadamu katika mtu yoyote katika sehemu yake ya kazi, kuna ile tunasema unapitia wakati mgumu, kuna kipindi unakuwa kwenye mafanikio. Bakari kuna kipindi aliumba akawa hachezi aanzi, pamoja kuwa yeye ni captain, lakini akarudi na akamaliza msimu vizuri sana na katika kiwango bora sana. Nadhani mlikuwa mnazungumza, ulikuwa unamwambia nini kama kijana wako?
Lakini katika vitu ambavyo nilikuwa nazungumza sana na Bakari ni hilo. Kwenye mpira kuna sio mpira tu, hata kwenye kazi yetu ya ukocha, kazi yoyote, jambo lolote lile, kuna kupanda, kuna kushuka. Lakini siku zote ninapopata tatizo, kwanza ni kugundua tatizo ni nini. Ukishajua tatizo ni nini, sehemu ya dawa kubwa ni hiyo. Mimi naongea naye sana, Bakari naongea naye sana.
Tatizo lilikuwa nini hapo?
Ni hali ya hewa. Unajua kwenye mpira kuna ushindani. Unatokea akaona. Nilimuuliza kwanza kwa nini hasa kwanza Bakari ucheze. Nikamwambia wala usinifiche. Usinifiche, niambie tu. Maana Bakari mimi anichukulii kama mwalimu wake. Ananichukulia kama mzazi wake kabisa. The way ninavyomtreat. Tukakaa tukazungumza, tukaongea, basi na tukapanga, tukamwambia sasa hii hali kwenye mpira mtu yoyote anaweza kumtokea. Na ushindani kwenye mpira hicho kitu kipo. Kwa hiyo kupanda na kushuka kwenye mpira jambo hilo lipo. La msingi tuliza kichwa chako. Train, concentrate kwenye mazoezi. Once utapopata nafasi tena.
Dhihirisha watu kwamba ile ilikuwa ni kipindi cha mpito na upepo ulipita. Na kweli baada ya muda mpira na nini baada sasa
Kijana wako bwana anakusalimia. Msalimie tu, hana shida.
naona bana, nasema hivi. Wa alaikum salam basi. Shakba. Asante. Ni mwanangu huyu pia. Asante. Umekuja?
Hassan Dilunga.
Basi.
Yuko Simba bado pale? Yuko Simba bado pale?
Sasa naweza kutafuna mahindi kuna piga mruzi. Tuzungumze moja baada ya nyingine.
Ah, sawa sawa. Ah, sawa.